Zinazokutawala, kuna nguvu zinazokuongoza, kuna nguvu zinazokuongoza, kuna nguvu zinazokuongoza. Kataa hizo nguvu jioni ya leo, kataa hizo nguvu, kataa hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zote, nguvu zote, nguvu zote zinazokutawala, kataa jioni ya leo, kataa jioni ya leo, kataa jioni ya leo, kataa jioni ya leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Baba. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Jehova. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Jehova Mungu, Jehova Mungu, Jehova Mungu, ni wewe mwaminifu kwa maisha yetu, ni wewe mwaminifu Baba, ni wewe mwaminifu Jehova. Leo ni siku ya nne Baba, leo ni siku ya nne ya maombi Jehova, ni wewe tu Baba. Tumekukimbilia Baba, tumekukimbilia Jehova kwa ajili ya familia zetu, tumekukimbilia Jehova kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya mandugu zetu. Tumekukimbilia Baba, tumekukimbilia Baba, tumekukimbilia Jehova. Ni wewe umesema Baba, wewe ndiye ngao kwa wote wanaokukimbilia. Wewe ndiye ngao Baba, wewe ndiye ngao Jehova. Umesema Baba, kwa wote wanaokukimbilia wewe ndiye ngao, wewe ndiye ngao.
Suka koleo milombelo ya mie
Tumesimama Jehova kwenye pengo Baba, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya wake zetu. Tumesimama kwenye pengo, tumesimama kwenye pengo.
aya milombelo ya mie. C'est pourquoi parfois la Bible déclare, si seulement tu déchirais le ciel et tu descendais. Il y a certaines prières qui présentent un Dieu brutal. Si seulement tu déchirais le ciel et tu descendais. Mais le problème par lequel je passe, je cherche la dimension d'un Dieu brutal. Est-ce que tu peux déchirer le ciel, Père, et descendre et résoudre mes problèmes? Aliada Stafelia.
Tunakutazamia kwa ajili ya ndoa zetu, tunakutazamia kwa ajili ya watoto wetu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba. Wacha tusome neno la Mungu, tusome neno la Mungu. Mathayo 27:25.
Le sang qui coule et qui donne la vie, Papa, sie tunaomba paka ushuke leo.
Mathayo 27:25.
Roi des nations, Papa, tunaomba paka
Neno la Mungu linasema, watu wote wakajibu. Wacha tuanzie 24. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ni ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Angalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Pendwa, hii ni wakati wa Yesu. Wakati alipokuwa anapelekwa kusulubiwa, walimpeleka kwa Pilato. Pilato akaona mtu huyu hana hatia, akasema huyu mtu hana hatia na damu yake isiwe juu yangu Ndiposa watu ambao walikuwa mahali pale wakasema na asulubiwe na damu yake iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Pendwa, kuna hali ambazo tunazopitia siku ya leo, kuna maisha ambayo tunayopitia siku ya leo. Haikuanza siku ya leo, ilianza na wazazi wetu waliotutangulia. Kuna mambo ambayo walitenda, kuna maagano ambayo waliyafanya, kuna maneno ambayo walinena. Ndiposa siku ya leo tunapitia hayo maisha, tunapitia hiyo hali, tunapitia hayo mateso, tunapitia machungu, maana ndio walianzisha misingi. Tunaona hapa walisema wacha damu yake iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Endeka watoto wakati ule hawakuwa wamezaliwa, endeka wakati ule wazazi wao ndio walikuwa wananena hayo maneno. Hayo maneno inafuata kizazi chao, inafuata kizazi chao. Pendwa, usiku wa leo umesimama kwenye pengo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa. Usiku wa leo, hebu jiangalie, hebu jiangalie maisha yote unayopitia, hali zote unazopitia. Unapoona Ahabu, wakati mke wake Jezebeli, wakati alipochochea Ahabu ili aweze kuuawa kwa ajili ya shamba ya mizabibu, wakati walipomuua Nabothi, mfalme Mungu akatuma Eliya akamwambia, nenda kwa mfalme ukamwambie mfalme, mahali ambapo damu umbwa imelamba damu ya Nabothi, ndipo mahali hapo umbwa italamba damu yake, umbwa italamba damu yako.
Je n'échouerai pas parce que ta Bible déclare que tu as sur ma vie, ce sont des projets de bonheur. Siwezi kushinda Bwana.
Wakati mfalme Ahabu aliposikia, Ahabu alinyenyekeza. Licha Ahabu alikuwa mfalme, hakuona ufalme wake, hakuona kujiinua kwake, hakuona kujiinua, hakuona kiburi chake. Mfalme alijishusha, akararua mavazi, akararua mavazi, akajivika magunia, akafunga, akalala juu ya magunia, akalala juu ya magunia, akaenda kwa upole, akaenda kwa upole. Mungu akamwambia Eliya, hujaona jinsi Ahabu amejidhili mbele zangu, jinsi Ahabu amenyenyekea mbele zangu? Akamwambia, nenda ukamwambie Eliya, sitaleta mabaya juu yake, nitaleta mabaya kwa mwana wake na nyumba yake. Pendwa, usiku wa leo, mabaya ambayo yametupata ni kwa ajili ya wazazi wetu, ni kwa ajili ya wazazi wetu. Usiku wa leo, usiku wa leo, kila uvuli wote, kila uvuli wote inaotawala maisha yetu, uvuli wote unaotawala ndoa zetu, uvuli wote unaotawala watoto wetu, tukatane na kila uvuli, tukatane na kila uvuli, uvuli wote wa hasira, katana na kila uvuli, uvuli wa kutokuendelea, katana na kila uvuli, katana na kila uvuli, uvuli wote inaotawala maisha yetu, katana na hiyo uvuli, katana na hiyo uvuli, uvuli wa kutokuendelea, uvuli wa kutofaulu. Pendwa, tunang'ang'ana. Wengine wanajiuliza maswali, ni kwa nini ninang'ang'ana? Ni kwa nini ninateseka? Ni kwa nini ninapitia haya? Haujui uvuli ambao umekufunika, haujui uvuli ambao unakaa ndani. Yendeka haijaanza siku ya leo, yendeka ilianza tangu zamani. Usiku wa leo, katana na kila uvuli, ukatana na kila uvuli imekufunika maisha yako, uvuli wote ambao umekukalia, katana na huo uvuli, katana na huo uvuli imekalia maisha yako, katana na usiku wa leo uvuli wote wa hasira, uvuli wa madeni, uvuli wa madeni, uvuli wa umaskini, katana na uvuli, katana na uvuli, katana na usiku wa leo, katana na usiku wa leo uvuli wote umekalia maisha yako, katana na uvuli, katana na uvuli kwa jina la Yesu. Pendwa, kataa uvuli wote, ikuachilie, ikuachilie uvuli wote kwa maisha yako, ikuachilie kila uvuli, uvuli wote wa mahangaiko, uvuli wa mateso, uvuli wa mateso, uvuli wa aibu, ikuachilie, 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 ikuachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uvuli wote kwa maisha yako, kataa uvuli, kataa uvuli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa, kataa, pendwa, kataa Maisha unaopitia sio maisha ya mpango ya Mungu. Maisha unaopitia sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Kataa uvuli, kataa uvuli, kataa uvuli, uvuli ya machungu. Kataa jioni ya leo, kataa jioni ya leo. Uvuli wote unaokutawala, uvuli wote wa familia, wa familia, kataa uvuli, kataa uvuli. Pendwa kataa, pendwa kataa uvuli wote, uvuli wote kwa maisha yako, kwa maisha yako. Kataa uvuli, kataa uvuli, uvuli wa shetani, kataa kwa maisha yako, kataa kwa maisha yako, uvuli wa shetani, kataa, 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 kataa kwa maisha yako, kataa, kataa kwa ndoa yako, kataa, kataa kwa familia yako, kataa uvuli wa shetani, kataa uvuli wa shetani, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa kataa, pendwa kataa, pendwa kataa uvuli wote, uvuli wote kwa maisha yako, kataa, kataa jioni ya leo, kataa, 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 kataa uvuli wote inaokuongoza, inaokutawala, kataa jioni ya leo, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahangaiko, uvuli wa mahangaiko, kataa kwa maisha yako, kataa, kataa kung'ang'ana na maisha, kataa, kataa kila uvuli wa kung'ang'ana kwa maisha yako, kataa uvuli, kataa uvuli, kataa uvuli, kataa uvuli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa, kataa uvuli wote inaotesa maisha yako. Pendwa, hauketi na amani, haufurahi, haufurahi maisha, haufurahi maisha. Kuna uvuli umekukalia, kuna uvuli umekukalia. Usipondoa hiyo uvuli, usipondoa uvuli, utazidi kung'ang'ana, utazidi kung'ang'ana. Watoto wako watang'ang'ana, watang'ang'ana. Usipondoa hiyo kivuli katika maisha yako, katika maisha yako, uvuli wote, uvuli wote wa kung'ang'ana, katana na uvuli, katana na uvuli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa uvuli wote kwa maisha yangu, ninakataa, ninakataa, ninakataa uvuli wote, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uvuli, kuna maneno ilinenwa, kuna maneno ilinenwa, tunaishi tu vitukio. Kuna maneno ilinenwa katika maisha, kuna maneno ilinenwa yako kwa anga. Tusipoondoa hayo maneno, hayo maneno yanajirudia, hayo maneno yanajirudia. Napata wazazi walipitia na sisi tunapitia. Tusipoyaondoa hayo maneno, watoto wetu watapitia, watoto wetu watapitia hayo maneno, yatapitia hayo maneno. Tuyafute hayo maneno usiku wa leo kwa damu ya Yesu. Maneno yote walinena tuyafute kwa damu ya Yesu. Yendeka walisema tutashindwa, walisema tutashindwa katika maisha, walisema hatutafaulu kwa ndoa. Hayo ni maneno, hayo ni maneno. Yendeka walisema tutakufa na magonjwa fulani. Hayo ni maneno yako kwa anga. Tuyaondoe hayo maneno kwa damu ya Yesu, tuyafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Kila neno ovu walilonena tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pendwa, futa maneno yote. Lendekawa walinena wakaona ni kawaida, wazazi wako wakaona ni kawaida, lakini wakayapitia, walishindwa kuyaondoa. Wewe umesimama, endeka unapitia hayo maneno. Unapoyaondoa, watoto wako hawatapitia kile wazazi wako walipitia, watoto wako hawatapitia kile wewe umepitia, watoto wako hawatapitia. Yafuta hayo maneno, yafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pendwa, futa maneno, futa maneno walionena, futa maneno walionena, walionena kwa madhabahu. Futa hayo maneno, futa hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yafute, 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 yafute kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa maneno yote, futa maneno yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wazazi walipitia, kila umepitia, watoto wako hawatapitia, hawatapitia.
Hawatapitia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wako hawatapitia, hawatapitia maisha ya mateso, hawatapitia maisha ya machungu, hawatapitia maisha ya masumbuko, hawatapitia, hawatapitia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yote wazazi wetu walipitia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maisha watoto wetu hawatapitia. Yende kawa sisi tumeyapitia, jioni ya leo tunayaondoa, tunayaondoa maneno yao, tunayaondoa, tunayaondoa, tunayaondoa kwa maisha yetu, kwa maisha yetu tunayaondoa, kwa maisha ya watoto wetu tunayaondoa, tunayaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna maroho zimekalia maisha yetu, roho zote za kifamilia. Pendo, kwa kila familia kuna maroho. Usijidanganye, kwa kila familia kuna maroho. Usiku wa leo, maroho zote za kifamilia zinazotawala maisha yetu, maroho zote za kifamilia zinazoongoza maisha yetu, hizo maroho zituachilie jioni ya leo, zituachilie, zituachilie maroho zote, maroho zote za kifamilia, za kifamilia zimekalia maisha yetu, zimekalia watoto wetu, zimekalia watoto wetu. Hizo roho zituachilie, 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 zituachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maroho zote, maroho zote za kifamilia zimekalia maisha yetu, zituachilie, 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 zituachilie. Inaotawala ndoa zetu, inaotawala watoto wetu, inaotawala, inaotawala, zituachilie maroho zote, maroho zote, maroho zote zituachilie usiku wa leo, usiku wa leo, maroho zote, maroho zote kwenye maombi ya familia, hizo maroho zituachilie, zituachilie, zituachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa, omba kila maroho zinazokuongoza, kila maroho zinazokutawala zikuachilie, zikuachilie, zikuachilie usiku wa leo, usiku wa leo, zikuachilie, zikuachilie, zikuachilie kwa jina la Yesu, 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 zikuachilie, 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 zitoke hizo maroho, zitoke, zitoke kwa maisha yetu, zitoke, zitoke kwa jina la Yesu, kwa watoto wetu, zitoke, zitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo maroho ambazo zinaleta divorce, hizo maroho zinaleta divorce kwa maisha yetu, hizo maroho zitoke, zitoke, zitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo maroho zinazoachilia chuki kwa maisha yetu, zitoke hizo maroho, zitoke hizo maroho zinazoachilia kutokuelewana, kutokupendana. Ninakataa hizo maroho, hizo maroho, hizo maroho. Pendwa, unaweza keti kwa ndoa miezi 6 ukiwa na hauna amani. Unapata amani kwa mwezi moja, lakini hizi miezi zingine hauna amani. Ni maroho zinakutawala, ni maroho zinakutawala. Usipokemea hizo maroho zitazidi kutawala. Itafika mahali hizo maroho zitakutoa kwenye ndoa, zitakutoa kwenye ndoa. Kataa hizo maroho, kataa hizo maroho zinazokutawala, zinazokutawala. Hizo maroho zimekalia ndoa, hizo maroho zimekalia mume wako, zimekalia mume wako, zimekalia maisha yako, zimekalia watoto wako. Kataa hizo maroho, kataa hizo maroho, kataa hizo maroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa kataa, pendwa kataa maroho zote. Kataa usiku wa leo, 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 kataa, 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 kataa. Asante. Pendwa, anayemjua Yesu amepewa mamlaka. Usiku wa leo umepewa mamlaka. Nende kawa kuna mamlaka inayokutawala na wewe umeokoka. Ni mamlaka gani inakutawala? Anayempokea Yesu Anampa uwezo na mamlaka. Yendeka kuna mamlaka inayokutawala. Yendeka ni mamlaka ya waganga na wachawi. Yendeka ni mamlaka ya kuzimu inayotawala maisha yako. Wewe umeokoka, lakini kuna mamlaka inakutawala. Usiku wa leo katana na kila mamlaka yote. Yendeka ulijiingiza kwa uganga, yendeka familia ilijiingiza kwa uganga, na haya mamlaka yanakutawala. Wewe umeokoka, wewe ni wa Yesu, lakini haya mamlaka yanakutawala, haya mamlaka yanakuongoza. Usiku wa leo katana na hayo mamlaka inayotawala maisha yako, mamlaka yote inayotawala ndoa yako, kataa jioni ya leo hayo mamlaka inayokutawala, mamlaka yote, mamlaka yote inayokuongoza, inayokuongoza, hayo mamlaka usiku wa leo, usiku wa leo ninakataa hayo mamlaka, ninakataa hayo mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ta parole
Pendo, wakati unapopewa mamlaka, una uwezo wa kufungua, una uwezo wa kufunga. Usiku wa leo umesimama kwa ajili ya niaba. Wewe uko kwenye pengo kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mume wako na watoto wako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako. Una uwezo na mamlaka, umepewa kifunguo ya kufungua na kufunga. Usiku wa leo fungua chochote kilichofungwa katika maisha yako, ukafungua, maana uko na uwezo na mamlaka ya kufungua. Fungua ndoa yako, fungua mume wako, fungua watoto wako, fungua watoto wako, fungua wazazi wako, fungua ndugu zako. Yendeka walifungwa kwa ulevi, yendeka walifungwa kwa uganga, yendeka walifungwa kuzimu, wafungue jioni ya leo, wafungue, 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 wafungue. Pendo, wafungue. Fungua maisha yako, fungua maisha yako, fungua kazi yako, fungua ndoa yako, fungua kazi yako, fungua maono yako, fungua maono yako, fungua maono yako, fungua mipango yako. Yendeka mipango imefungwa, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu. Jifungue jioni ya leo, jifungue jioni ya leo, jifungue jioni ya leo. Chochote kilichofungwa, jifungue, jifungue. Umepewa uwezo na mamlaka, umepewa uwezo na mamlaka. Chochote kilichofungwa, chochote kilichofungwa kwa maisha yako, kwa maisha yako, jifungue, jifungue, jifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana amesema chochote tutakachofungua duniani hata mbinguni kimefunguliwa. Chochote tutakachofunga duniani hata mbinguni kimefungwa. Usiku wa leo unapofungua, hata mbingu inashuhudia, mbingu inafungua, mbingu inafungua. Fungua maisha yako, fungua maono yako, fungua huduma yako, fungua huduma yako, fungua mume wako, fungua watoto wako, fungua safari zako, fungua uchumba wako, fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tena fungua, fungua chochote kimefungwa, kimefungwa. Yendekani maombi imefungwa, yendekani maono imefungwa. Jifungue jioni ya leo, jifungue, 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 jifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni wewe utafungua familia yako, ni wewe utafungua ndugu zako, utafungua wazazi wako, wafungue. Yendeka wamepotea kwa usinzi, wafungue jioni ya leo, wafungue, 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 wafungue. Yendeka watoto wako wamepotelea kwa uongo, wafungue jioni ya leo, wafungue, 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 wafungue. Yendeka wamepotea kwa kiburi, wafungue jioni ya leo, wafungue, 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 wafungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungua, ninafungua, ninafungua wazazi wangu, ninafungua mandugu zangu, ninafungua ndoa yangu, ninafungua ndoa yangu, ninafungua mume wangu, ninafungua watoto wangu, ninawafungua, ninawafungua, ninawafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilicho Ninawafungua, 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 ninafungua hatima zao, ninafungua maisha yao, maono yao, ninawafungua, ninawafungua, ninawafungua kwa jina la Yesu. Ninafungua kazi Baba, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, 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 ninafungua, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafungua, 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 ninafungua chochote kilifungwa na shetani, ninafungua, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, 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 ninafungua, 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 ninafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Yahweh. Wacha tusome neno la Mungu. Yeremia 29:5.
Je suis déterminé
Yeremia 29:5.
jusqu'au bout. Je suis déterminé à bien finir ma course. Ah, douleur. Aïe, oh, aïe, oh. Remplis ce lieu.
Yeremia 29:5. Neno la Mungu linasema,
Saint-Esprit, shuka leo, shuka leo.
jengeni nyumba mkakae ndani yake, pandeni bustani mkale matunda yake.
Stockity platform.
Jioni ya leo tunaambiwa tujenge nyumba tukae ndani yake, tupande bustani naye tule matunda. Pendwa, wakati tunapoishi kwa maisha ya zamani, tunapojenga hatuwezi kuishi ndani, tunapopanda hatuwezi kula matunda ya bustani. Jioni ya leo tumeambiwa kwa neno lake tujenge nyumba ili tuweze kuishi ndani, tupande bustani ili tuweze kula mizabibu. Jioni ya leo unajenga katika maisha yako. Ni nini unajenga katika ndoa yako? Ni nini unajenga kwa kanisa lako? Enda tu mbele za Mungu ukaweze kumwambia tu Mungu, ninajenga katika maisha yangu, ninajenga katika ndoa yangu, ninajenga kwa mume wangu, ninajenga watoto wangu, ninajenga familia yangu. Omba tu mbele za Mungu kila ambacho unachojenga, omba tu mbele za Mungu. Ambia Mungu, ninajenga, ninajenga watoto wangu, ninajijenga, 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 ninajenga watoto wangu, ninajenga mume wangu, ninajenga familia yangu kwa neno lako. Ninajijenga, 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 ninajenga, ninajenga. Wengine badala ya kujenga wanabomoa, wanabomoa kwa mikono yao. Usiku wa leo jenga maneno yako. Katika kinywa ni wewe utajenga, na katika kinywa ni wewe utabomoa. Usiku wa leo jenga maisha yako, jenga ndoa yako, jenga watoto wako, jenga mume wako, jenga familia yako, jenga huduma yako, jenga maono yako, jenga kazi yako, jenga mipango yako, jenga usiku wa leo, jenga, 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 jenga maono, jenga kanisa, jenga, jenga, jenga ndoa yako, jenga ndoa yako, jenga mipango yako, jenga mipango yako, jenga hatima yako, jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo. Hebu jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo. Hebu jijenge kwa neno la Mungu, jijenge kwa neno la Mungu. Jenga mke wako, jenga mume wako, jenga watoto wako kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Jijenge kwa neno, jenga wazazi wako, jenga mandugu zako, jenga mipango yako, jenga maono yako, jenga safari zako, jenga huduma yako, jenga kanisa lako, jenga, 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 jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo kwa jina la Yesu. Jenga usiku wa leo, jenga usiku wa leo kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu.
Tu fondes
Ni nini unachopanda katika maisha yako?
coule des
Wanasema unapopanda mahindi utavuna mahindi.
rivières de eaux
Huwezi panda mahindi uvune maharagwe. Usiku wa leo unapanda nini katika kinywa chako? Unapanda nini kwa watoto wako? Unapanda nini kwa mume wako? Unapanda nini kwa maisha yako? Unapanda nini kwa kanisa? Unapanda nini kwa familia yako? Unapanda nini kwa kazi yako? Unapanda nini kwa mipango yako? Usiku wa leo sema, ninapanda amani katika maisha yangu.
C'est toi qu'on veut. Que ça coule, que ça coule. C'est toi qu'on veut, Seigneur.
Ninapanda amani.
Que ça coule, que ça coule.
Yendekawa umepanda chuki katika ndoa yako, umepanda chuki, umepanda kiburi, umepanda majivuno, umepanda kujiinua, umepanda kujishtua, umepanda kujiinua.
Certaines personnes cherchent, mais nous nous sommes des chevaux qui ont besoin d'être absorbés pour donner.
Usiku wa leo sema, ninapanda amani, ninapanda amani, ninapanda uvumilivu, ninapanda upendo, ninapanda upendo kwa ndoa yangu, ninapanda upendo kwa familia yangu, ninapanda upendo, ninapanda upendo kwa kanisa langu, ninapanda upendo, ninapanda upendo, ninapanda amani, ninapanda amani, ninapanda uvumilivu, ninapanda uvumilivu, ninapanda kuendelea, ninapanda kuendelea, ninapanda kuendelea, ninapanda, ninapanda, ninapanda.
Je cherche Dieu pour les autres. Je cherche mon Dieu pour les autres. Je cherche Dieu pour les autres. Tu as dit dans ta parole à Lévi premièrement, cherche le assuré ainsi, tu mourras pas d'accord pour nous, Seigneur. Tu mourras pour les autres, tu mourras pour les autres.
Pendwa, panda. Yendekawa umepanda chuki mahali hata usalimiani na watu. Yendekawa umepanda chuki, umepanda kiburi, umepanda kiburi. Usiku wa leo panda amani, panda amani, panda amani, panda amani kwa hiyo ndoa yako, panda amani kwa familia yako, panda amani, panda uvumilivu.
Je te dis, le Dieu qui entend toi aussi. La seule chose que Dieu peut te toucher à travers cette mélodie.
Wengine hawana kuvumilia, jambo kidogo wanakasirika, jambo kidogo wanaviacha, wanatoka.
Dieu peut faire du bien à ton cœur. Dieu peut répondre à tes requêtes. Dieu peut répondre à tes préoccupations. La seule chose qui compte, c'est la soif qu'on a des cieux.
Panda uvumilivu katika maisha yako, panda uvumilivu, panda uvumilivu katika hiyo familia, panda uvumilivu, vumilia hiyo familia, vumilia hiyo familia, panda uvumilivu kwa watoto wako, panda uvumilivu, panda uvumilivu, panda uvumilivu, panda uvumilivu kwa maisha yako, panda uvumilivu, panda uvumilivu, panda furaha.
C'est la soif qu'on a des cieux. C'est la soif. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo,
Wengine hawana furaha, wengine hawana furaha, hawana upendo, hawana kuelewana. Panda maelewano, panda maelewano katika hiyo familia, panda kuelewana, panda kuelewana, panda kuelewana, panda kuelewana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninapanda, ninapanda amani Baba, ninapanda uvumilivu, ninapanda maelewano, ninapanda mapatano, ninapanda, ninapanda kwa hii ndoa, kwa hii familia, kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa kanisa langu, ninapanda kwa huduma yangu, ninapanda, ninapanda, ninapanda kwa kazi yangu, ninapanda, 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 ninapanda kwa jina la Yesu, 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 ninapanda, ninapanda, ninapanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Si seulement tu déchirais le ciel et tu descendais. Il y a certaines prières qui présentent un Dieu brutal. Si seulement tu déchirais le ciel et tu descendais. Mais le problème avec Dieu se passe.
Jehova Mungu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba unayeweza, unayeweza, unayeweza.
Je cherche la dimension d'un Dieu brutal. Est-ce que tu peux déchirer le ciel, Père, et descendre et résoudre mes problèmes?
Usiku wa leo unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba kwa maisha yetu, unaweza Baba, utuondolee, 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 utuondolee Baba, ondoa Jehova, ni wewe tu Baba unayeweza, unayeweza.
Très bien.
Asante Baba, ni wewe unatawala, ni wewe unatenda, ni wewe mwaminifu kwa maisha yetu, kwa maisha yetu. Tunakutazamia, tunakutazamia, tumekukimbilia. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, tumekukimbilia kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wake wetu, kwa ajili ya waume zetu. Tumekukimbilia, tumekukimbilia kwa ajili ya familia, tumekukimbilia usiku wa leo, usiku wa leo, ikiwa ni siku ya 4 ya maombi ya familia, ikiwa ni siku ya 4 ya maombi ya familia, ya maombi ya familia, utusikie Baba, utusikie Baba, utusikie Baba. Umesema kwa neno lako tutakwenda na kukuomba, tutakwenda na kukuomba. Ni wewe tu Baba utakayetusikia, utakayetusikia, utakayetusikia. Tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo, utusikie Baba, utusikie Baba, utusikie Baba. Unayeweza Baba kwa maisha yetu, unaweza Baba, unaweza Baba.
Unaweza Baba, tenda Jehova, ukatende Baba, ukatujibu kwa maombi Jehova, utujibu maombi ya familia, utujibu Baba, utujibu Baba. Ambia tu Mungu kupitia haya maombi, ajibu maombi yako, ajibu maombi yako. Ambia je kujibu usiku wa leo, ambia tu huyo Mungu akujibu usiku wa leo, ajibu maombi yako, ajibu maombi yako, ajibu maombi yako, ajibu maombi yako. Ambia tu Mungu unijibu usiku ya leo, unijibu usiku ya leo, unijibu Baba, unijibu Baba maombi yangu, unijibu Baba, unijibu Baba kwa hii familia, unijibu Baba kwa hii ndoa Baba, unijibu, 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 unijibu Jehova. Ni wewe tu Baba unayejibu, unayeweza, unayeweza. Ambia tu Mungu usiku wa leo aguze maisha, aguze maisha yako, aguze ndoa yako, aguze watoto wako. Ambia tu Mungu akuguse, akuguse, aguze ndoa, aguze mume wako, aguze mke wako, aguze watoto wako, aguze kazi yako, aguze maono yako, aguze mipango yako, aguze, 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 aguze. Ambia tu Mungu akuguse kwa maombi haya. Ambia tu Baba uniguse Mungu, uniguse Baba, uniguse Baba, uniguse Baba, uniguse Yawe, uniguse, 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 uniguse. Usiniache Baba, usiniache Baba, uniguze Mungu kwa maombi haya, uniguze Baba. Gusa mume wangu, gusa mke wangu, gusa watoto wangu, gusa watoto wangu, gusa wazazi wangu, gusa wazazi wangu, gusa mandugu zangu, gusa mandugu zangu, gusa mipango yangu. Ambia Mungu aguze, ambia tu Mungu aguze, maana mkono wake ni mkono hodari, mkono wake ni mkono hodari. Anapoguza mambo yanakuwa sawa. Anapoguza huyo mume, huyo Mungu anabadilisha. Anapoguza watoto, huyo Mungu anawabadilisha. Anapoguza familia, anabadilisha familia, anabadilisha familia. Huyo Mungu anapoguza, huyo Mungu anapoguza, anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha. Aliyegusa kinywa cha Yeremia akabadilisha, akabadilisha. Ambia tu Mungu aguze, aguze maisha yako, aguze maisha yako, aguze huduma yako, aguze maono yako, aguze mipango yako, aguze mipango yako, aguze kazi yako. Ambia Mungu gusa, ambia Mungu gusa, gusa kwa maombi haya, gusa kwa maombi haya, gusa Mungu wangu, gusa Mungu wangu, gusa baba yangu, gusa, gusa. Maana unapogusa unabadilisha, unapogusa unainua, unapogusa unafungua, unapogusa unatenda, unapogusa unatawala, unapogusa, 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 unapogusa. Ambia tu Mungu gusa usiku wa leo, gusa usiku wa leo, uniguze Baba, uniguze Baba. Aliyegusa kipofu akaweza kuona, ambia tu Mungu na mimi niguze usiku wa leo, niguze Baba, niguze Baba, niguze Baba kwa hii ndoa, uniguze kwa mapito yote, uniguze Mungu. Ambia Mungu akuguze, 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 aguze maisha, aguze maisha, aguze maisha. Asante Baba, maana unapoguza unafungua, unapoguza unatenda Baba. Utuguze Baba, utuguze Baba kwa maombi haya, utuguze, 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 usituache, usituache na hali zetu, usituache na mateso yetu, usituache, usituache, utuguse Baba, utuguse Baba. Unapogusa unabadilisha, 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 unabadilisha. Unapotugusa unabadilisha. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Dade, asante Dade, asante Baba, asante Jehova. Ambia Mungu asante, ambia Jehova asante. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Amekuwezesha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hata siku ya nne amekuwezesha, amekutia nguvu. Mwambie asante, maana si nguvu zake, amekuwezesha. Mwambie asante, mwambie asante. Ameachilia maombi kwa kinywa chako, ameachilia maombi. Ambia Mungu asante, ambia Mungu asante, amekuwezesha. Mwambie Mungu asante. Kuna watu wanatamani waingie maombi ya mfungo Lakini hawawezi. Wengine wamewekewa madawa, hawezi kaa bila kukula. Wewe Mungu amekuwezesha, umeingia maombi. Ambia tu Mungu asante. Ambia tu Mungu asante. Amekuwezesha, amekutia nguvu. Ambia Mungu asante, amekuneemisha. Ambia Mungu asante. Ambia Mungu asante. Ambia Mungu asante. Ambia Mungu asante. Ambia Yahweh asante. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwa maombi haya. Ambia Mungu asante. Ambia Mungu asante. Ambia tu Baba, hata siku zimebaki, Mungu wangu, Baba yangu, unishikilie, uniwezeshe, unishikilie, uniwezeshe, uniwezeshe, uniongoze kwa maombi haya, uniongoze, uniongoze, nipe ufunuo, nipe maono, nipe maono, nipe ufunuo kwa haya maombi, nisitoke bure, nisitoke bure. Ambia tu Mungu jambo kwa ajili ya haya maombi, ambia tu Mungu jambo ili usitoke bure kwa maombi haya, usitoke bure. Ambia tu Mungu, ambia tu Mungu akupe ufunuo, akupe ufunuo kwa ajili ya maombi haya, akupe ufunuo, akupe ufunuo, akupe maono, akupe ndoto, akupe ndoto, akupe ndoto kwa maombi ambayo unaomba. Ambia tu Mungu akuelekeze, ambia tu Baba unielekeze, unielekeze, Roho Mtakatifu unielekeze kwa haya maombi, unielekeze, maana unaponielekeza ninakuwa mshindi, ninakuwa mshindi. Asante Baba, asante Yahweh, asante Mungu mkuu, asante Mtakatifu, asante mweza, asante mweza, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mungu uishiye milele, asante mfalme wa amani, asante Rabi, asante Mtakatifu, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh,
Pigia Yesu makofi mazuri.
asante Yahweh, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Jehova, asante Mungu mkuu.
Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Chukua nafasi yako. Sijui ni nani alishika tena hii mic. Chukua nafasi yako.
Je veux prier comme toi. Je veux lire comme toi. Je veux marcher comme toi. Je ne veux pas te servir pour gagner ce qui est mondain.
Yes.
Je ne veux pas courir après ce qui est matériel.
Yeah.
Je ne veux pas courir après l'argent, après des femmes, après le succès.
Tunamshukuru tena Mungu usiku huu kutupa nafasi tena siku ya nne
Je ne veux pas courir après toutes ces choses. Je veux courir après toi. Lorsque je courirai après toi, tu couriras après moi.
ambaye tunaenda kusikia tena neno la Mungu
Et toi et moi, nous allons nous rencontrer.
kwa kipindi chetu ama kishina ambacho Mungu ametupa. Mimi na familia yangu tunamshukuru Mungu. Mimi na familia yangu tunamwabudu Mungu. Lakini tumeweka misingi katika maombi. Na maombi ni silaha ya Mkristo. Maombi ni mbinu ambaye tunaotumia kwa kuzungumza na Mungu. Na tunazungumza na Mungu aina tofauti. Ninaweza kukuambia kwamba tunapoomba kuna watu wanaomba silent, kuna watu wanaomba kupaza sauti, kuna watu wanaomba kulingana vile Roho wa Mungu anavyokusukuma. Na maombi ndio silaha kubwa tunayotumia kwa ajili sisi kuwa washindi. Na hakuna jambo lililo ngumu machoni kwake. Wakati tunapoomba na kila kitu kinakuwa sawa. Na kile tunaweza kuondoa katika maombi yetu ni shaka. Shaka. Amini tu. Ukiomba Mungu anatenda. Amini tu.
Amen.
Ukiomba Mungu anajibu. Ukiomba Mungu anatenda.
Amen.
Amini tu.
Kwa hiyo usipokuwa na imani katika maombi yako hawezi kupata matunda.
Amen.
Jiamini we mwenyewe.
Amen.
Nalipa gharama mwenyewe.
Amen.
Kwa ajili we kuamini maombi yako ni wakati unapotoka kimwili.
Amen.
Unatoka mwali ya kawaida.
Amen.
Ukitoka mwali ya kawaida ndipo maombi yako yanakuwa na nguvu. Maombi yako yanafanya kazi.
Amen.
Hata hapo iko sawa. Maombi yako inafanya kazi.
Amen.
Ninazidi kuweka misingi. Tunapoomba, wapendwa, ninawaambia kwamba usipokuwa hali ya roho, usipojua jinsi mtu anakuwa kiroho, ninakuambia kwamba utaomba sana. Utaomba sana. Utachoka vitu vya Mungu.
Amen.
Hautapata matunda ya vitu vya Mungu.
Amen.
Kwa sababu maisha yetu yameangamizwa kupitia viwango vya roho.
Amen.
Ni viwango vya roho. Kutesa unakoteseka si kimwili, ni roho.
Amen.
Sababu mipango ya Mungu aliyotuumba si tuteseke.
Amen.
Lakini ukinapojipata kwa hiyo hali, jua kwamba kuna roho imetawala mahali.
Amen.
Na tunapoingia kwa viwango vya kumuomba Mungu, inatakiwa pia tukua kiroho.
Amen.
Si kimwili.
Amen.
Si kimwili.
Amen.
Kwa hiyo mwili ukufwe. Mwili ukufwe. Na ukuwa na roho, ukuwa makima.
Amen.
Ndisikani hadui anaweza kuzuilia maombi yako kabisa. Anafanya, ana mipango ya kwamba unaomba tu hakuna matokeo, na vitu vinazidi kujampire, vinazidi kuwa mbaya. Unamaliza maombi, hii shida inakuwa, hii inakuwa, hii inakuwa. Na Mungu hawezi kutujaribu sisi kupita imani yetu, kupita viwango vyetu.
Amen.
Sasa wakati unapokuwa katika maombi, unapotaka kuingia viwango vya roho, inatakiwa ujitambue. Sikiliza kitabu Wakorinto wa kwanza 15:33, ili utambue jinsi gani unaweza kujizuilia. Jinsi gani unaweza kujizuilia wakati unapojipanga kuomba, wakati unapotambua vitu vya rohoni, ujue kwamba kuna maneno ambayo inaweza kukuzuilia usijiconnect viwango vya rohoni.
Amen.
Ikatu vile chini hapo, soma tu. Yes, kama umepata unasoma ule ambaye yako na mic. Korinto wa kwanza 15:33.
Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu.
Unasoma kitabu gani?
Kitabu wa Korintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ndogo ni 32.
Mtu mwingine atuchukulie ule amesikia kitabu tumesema. Si wewe ndio uko na hiyo mic unazima.
Ninasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 Mstari wa 33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Rudi tena, rudi tena, usome tu, soma kwa upole.
Msidanganyike, mazungumzo
Okay.
msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Rudi tena.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa unatamani kuingia viwango vya rohoni, usijidanganye, usidanganyikiwe na mazungumzo mabaya, itaharibu tabia
Amen. Amen.
Njema.
njema. Usidanganyikiwe na mazungumzo mabaya, yataharibu tabia njema.
Amen.
Kwa hiyo wanapoharibu tabia njema, direct hawezi kuwa viwango vya roho. Umepanda sana. Ule tumshushe kidogo. Yes. Yes, hapo iko poa. Sasa rudi tena, rudi tena katika hiyo kitabu usikie vizuri, lakini tafuta kanguvu kadogo. Kanguvu kadogo tu.
Ninasoma kitabu ya Korintho wa kwanza mstari wa Korintho wa kwanza mstari wa 15 kuanzia 33.
Yes.
Inasema hivi.
Yes. Msidanganyikiwe. Aone macho yako hayo.
Inasema hapana, nimeona. Msidanganyike.
Na mazungumzo.
Msidanganyike na mazungumzo mabaya.
Yes.
Mazungumzo mabaya huharibu
Tabia njema.
Tabia njema.
Yes. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hapo pana kitu. Maana yake kuna mazungumzo yanaweza kuharibu kusudi, mipango, maono. Kwa ajili mtu kujaa kiroho inaomba connection.
Amen.
Na kwa ajili mtu asijaa kiroho inapitia kwa tabia ambayo tunayotenda inatufanya tukue mbali na Mungu.
Amen.
Ni hiyo njia tu ambayo shetani anatumia, na utajiona tu kwa mazungumzo mabaya. Hata ukiomba aupenye katika maombi yako, ukitafuta Mungu aupenye kwa kutafuta Mungu, unachoka kwa sababu kuna mazungumzo fulani ambayo yamebadilisha tabia, na tabia ya Mungu pia hubadilika wakati mtu asipofuata sheria ambayo Mungu anakupa. Mtu wa kiroho yote Mungu anamupa sheria. Kwa hiyo usiposhika sheria ambayo Mungu anakupa kwa ajili ya kutunza kitu anachokupa, utajilinganisha na wengine, utaanza kuwa na mazungumzo kama wao, unaweza kutenda kama wao. Direct viwango vya roho hawezi kuingia, kwa sababu Mkristo yote anokuwa kiroho ana nguvu.
Amen.
Kabisa. Kwa maana katika maombi yetu utakuwa na nguvu. Wapendwa, kuna vita tunavyo wakati tunapoomba Mungu anatushindia.
Amen.
Hata kama haoni, lakini ulimwengu wa rohoni kuna matokeo.
Amen.
Kuna matokeo.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa tuepukane sana mazungumzo mabaya.
Amen.
Unaweza kuwa katika mafungo, unaweza kuwa katika maombi, lakini mazungumzo mabaya yanasababisha tabia yako ibadilishe, imani yako ibadilike.
Amen.
Mipango yako, maono yako yabadilike.
Amen.
Ndio kwa maana kwa mipango ya mafungo na maombi kwa ajili kupokea nguvu. Ndio kwa maana uliona wengi katika Biblia walikuwa wanajitenga, wanaenda jangwa, wanaenda milima, wanaenda vyumbani, wanaenda kumadhabahu. Walikuwa wanajitenga ili wasipate kuingia kwa mazungumzo mabaya ifike kuharibu imani. Amen.
Amen.
Yes, unaweza kuwa katika mafungo, umeingia katika mafungo na mazungumzo ambayo umezungumza haiko kiroho hata kuanzia asubuhi. Ndio kwa maana wengi ambaye wanaokuwa wamefanya mambo makuu Mungu ametembea nao kwa Biblia ni wale ambaye walikuwa wanajitenga, na wanapoonekana wanakuwa na nguvu.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu maombi, maombi yanatupa nguvu, ushindi.
Amen.
Tunapoomba wewe na mimi sasa hivi, lengo letu katika hii maombi tukua washindi.
Amen.
Kabisa, tukua washindi katika familia yetu, tukua washindi katika mipango yetu, tukua washindi kwa business yetu, tukua washindi kwa maono yetu. Kuna watu ni maono makubwa lakini hawafaulu na maono yao kabisa. Una maono, ukiongea watu wengine wanaandika mwaka huu nitafanya bi fulani, lakini mwaka unamalizika auone hata kimoja kimejibika, kwa sababu ulimwengu wa roho wanajua chochote unachopanga na wanazuilia.
Amen.
Lakini ukiingia katika maombi tunatafuta ushindi.
Amen.
Ili tukue washindi.
Amen.
Mipango yetu ipate kutendeka vile tunavyovipanga.
Amen.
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 Aha, ujue mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho yana vizuizi kabisa. Mtu wa kiroho ujitambue kabisa, mtu wa kiroho ana vizuizi, ana vita kubwa. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba wengi wanakuwa na vita kuliko atafakari neno la Mungu, anatafakari vitukio. Na anotafakari vitukio direct, Mungu hayuko nafasi. Na Mungu ametuomba kwa sisi kuweza katika mipango yetu, ndio tunapotafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Amen.
Amen.
Lakini shetani ni nini anachofanya? Kwa sababu yeye ako kiroho. Yeye ako kiroho.
Amen.
Kwa ajili amjaribu Yesu, alienda naye viwango vya roho, akambeba, wakapanda na yeye. Akambeba Yesu. Yeye ndio alimbeba Yesu, wakapanda. Sasa wewe, injapo Yesu kabla kuja kuomba, Biblia inasema kwamba alijaa na roho, akaongozwa na roho.
Amen.
Sasa wewe ambaye kuna mazungumzo fulani, kuna mazungumzo fulani ambaye imesababisha imekutoa kwa uwepo wa Mungu, lakini umekuja maombi, unakatakata, unaomba ili utoke mshindi.
Amen.
Lakini Yesu alipoingia kwa maombi na shetani akamchukua viwango vya roho, akaenda naye viwango vya juu.
Amen.
Ili akamjaribu.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa kiroho ambaye mtu anaokuwa kiroho, shetani haiko mbali na yeye.
Amen.
Ana mipango kabisa anaweza kukuingilia hadi kwa watoto umezaa.
Amen.
Unaweza kuwa katika maombi unasikia vitukio, mtoto wako ameharibu kitu cha mtu ili ukwazike.
Amen.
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 Ndio kwa maana wengi katika Biblia ambayo wametembea na Mungu na Mungu amejibu ni watu waliokuwa wanajitenga.
Amen.
Wanajitenga wakati anapokuwa muwepo wa Bwana.
Amen.
Ila zungumzo na Mungu vizuri, na utajaa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na utajaa na nguvu za Bwana.
Amen.
Na utakuwa mshindi katika hayo maombi.
Amen.
Tulisema kwamba kwa ajili kupata ushindi katika maombi yetu, Inatakiwa tuombe Mungu atupe mamlaka. Kile tunachotafuta wewe na mimi, tunafunga, tunaomba, tunatafuta tutawale. Sisi tukuwa na mamlaka ya kutawala utawala ambayo uliotutawala. Kwa hiyo nguvu kani utapewa? Nimewapa ushuhuda ya kwamba yule dada ameshawahi kuja hapa nikamwombea. Ameenda Amerika vizuri. Nadhani Canada, alikuwa Canada vizuri. Alikuwa ananipigia simu tunaongea, ananionyesha maisha ambayo yako nayo mazuri, mahali alikuwa anafanya kazi pazuri. Sasa kwa njia ingine inaweza kuwa ametongozwa. Sasa mke wa boss akajua, sasa anatafuta sasa amwekee sumu amuue. Sasa ukiangalia kwao, kwa wadada, hakuna mtu anafaulu. Kila mtu anajaribu. Ni maisha, ni maisha ya ndoa, ni nini, kila kitu ni aibu. Kwa hiyo kuna utawala katika familia. Hata ukishaenda mali, wao wanakumanipulate.
Amen.
Watasababisha vitukio urudi.
Amen.
Dada amerudi na bagi ya mkono tu, vitu vyake vyote vimebaki.
Amen.
Bali alikuwa anatafuta kumwekea sumu hadi dakika ya mwisho. Amefika Nairobi, anaitisha pesa, ndio anaanza kupikia wa kwao, niko Nairobi, lakini mnitumie pesa ya kulipa gari. We umekuja na unaweza kuitisha pesa. Miaka yake hajaisha. Na alipokuja tena amekaa, amepata tena connection nyingine na yeye na ndugu yake ya kwamba wasafiri wende UK. Wanapofika ili wende wafanye wafike, wamekataliwa tena wote wawili. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu nguvu ambayo tunaotafuta wewe na mimi, usifikirie kwamba ni kitu ya mchezo. Ni kwa yule anaotambua kwamba kuna nguvu fulani ambayo imenikalia. Hapana, hii haiko sawa. Usimalize na maneno ya kinywa, usimalize na nguvu.
Amen. Amen.
Amen.
Tafuta Mungu katika
Amen.
Amen.
maombi na mafungo akupe nguvu.
Amen.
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 Ndipo utatawala.
Amen.
Vita vya kiroho mpendwa, tunapigana nayo hata usingisi kwa usingisi. Vita vya roho.
Amen.
Vita vya roho. Na ingine inatakiwa wakati wao wanatupiga vita, kuna mahali wametegemea. Injapo ni wachao, kuna uchao wanaotegemea.
Amen.
Injapo ni waganga, kuna uganga wao wanategemea.
Amen.
Amen.
Injapo